Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club tumeona draw yao na tumemfahamu mpinzani wao ambao wanaenda kukutana naye kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League. Mnyama Simba Rosinho.
Ya, naam.
Shughuli umeiona?
Shughuli nimeiona na shughuli ni pevu kweli kweli. Na ukiangalia kipindi hichi ni kipindi ambacho kwa timu ya Simba ni kipindi ambacho tuseme ni kibaya, kwa sababu katika uongozi kidogo kulitetereka, na ukiangalia timu ambayo kuna sintofahamu kidogo na mashabiki kidogo kutengana, lakini hilo jambo hilo lisiweke pressure katika nafasi ya kwenda kuwania kwenda nusu finali, kwa sababu ambition ya Simba ni kufika nusu finali. Hii nini semi final, nini quarter final, hii ni kitu ambacho cha kawaida. Na ukiangalia kipindi miaka yote ambayo Simba anashiriki kombe lile, hatua hiyo anaifika bila shida. Kwa hiyo mtiti na tabu inakuwa ni hapa ambapo kwenda nini semi final. Na ukiangalia timu aliyopangiwa nayo Simba ni timu ambayo ni giant na ni timu ambayo iko wana professional players na ni timu ambayo ina experience. Na ukiangalia ni timu ambayo namba moja katika kundi lake. Tuseme mechi itakuwa ni ngumu zaidi, na ninachoomba sana, kwa sababu mechi hiyo lazima tu Simba ataanzia nyumbani na tutumie watu tutumie sana uwanja wa nyumbani ili kupata matokeo mazuri ili wakienda ugenini waweze kushinda.
Wengi hawana imani na Simba Sports Club kwenye robo finali kutokana na matokeo, lakini pia performance ambayo ilikuwa inaonyeshana kwenye michezo ya kwanza ya makundi, lakini pia hata michezo ambayo ilikuwa inaonyesha kwenye hatua ya mzunguko, yani mtoano nazungumzia. Simba hii ambayo imeshika nafasi ya pili kwenye kundi lake, lakini pia mchezo wa mwisho amefungwa mabao 3-1 kule na Raja Casablanca. Wengi wanaamini ya kwamba Simba safari yake itakuwa imeishia hapo kwenye robo finali. Hii unaionaje?
Kwanza ni warekebishe watu kwa sababu ni warudishe kwa nipige backup kidogo. Timu ya Al Ahly. Nakumbuka timu Al Ahly ilikuwa na kundi moja na Simba. Katika kundi lile Simba aliongoza kwa pointi 13. Kama sikosei Al Ahly alikuwa na pointi 11, kitu kama hicho. Kundi lile liliongozwa na Simba, lakini matokeo yake Al Ahly ambayo ilikuwa inabezwa ikaja kuchukua kombe. Ilicheza fainali na Kaizer Chiefs na wakaenda wakachukua kombe, na hiyo hiyo Kaizer Chiefs ilicheza na ni quarter final na Simba, na kishughuli ilikuja kuyaiona ambayo Simba hiyo ilikuwa inabezwa kipindi hicho. Kwa hiyo tusiweke nadharia kwamba Simba ilikuwa ni mbovu. Ile ni group stage. Group stage unachotakiwa uvune alama ambazo zinaweza kukupitisha wewe kwenda quarter final. Na Simba walikifanya kitu hicho, na ukiangalia Raja Casablanca na ni timu ambayo imewekeza na ni timu ambayo ni giant na ni timu ambayo ni kubwa. Na ukiangalia hata kwenye viwango vyao Morocco ni viwango vyao ni vikubwa sana katika nini. Hata kombe la dunia yenyewe imedhihirisha kwamba soka lao liko juu. Hicho kitu kisiwe ni kwamba ni pointi ambayo kutufanya sisi tusiweze kusonga mbele. Simba ni timu ambayo watu wanaibeza, lakini watakuja kuona matokeo baadaye, watakuja kuona, watakuja kushangazwa na Simba hii ambayo watu wanaibeza. Simba hiyo ambayo watu wanaibeza ni Simba ambayo imeweza kuvuna alama 9 na ambao leo imewafikisha nini robo finali. Watu walipoona ile draw ya group stage zile ya Simba, watu walidhani kwamba Simba hawezi kutoboa katika lile kundi, hatimaye alitoboa na kaenda robo finali. Kwa hiyo tu ninachotaka kusema, Simba amepangiwa ni timu na amepangiwa na timu ni timu ya ni hiyo timu ambayo alipangiwa nayo ni giant na ni timu kubwa na timu ambayo ni professional na ina wachezaji wakubwa, lakini hilo lisiwe ni sababu, kwa sababu ndani ya dakika 90 wanaume 11 wanamwaga jasho. Kwa hiyo Simba watajikamua, watajitutumua kwa sababu ambition yao ni kufika semi final. Hizi quarter final washacheza sana. Kwa hiyo tutegemee kuona Simba itakuja kubadilika na itakuja kufanya makubwa ili iweze kwenda nusu finali na itakuja kuwashangaza watu.
Kipindi unasikia Simba kapata nafasi ya pili kwenye kundi lake, watu wakatazama na wale ambao wamekamata nafasi za kwanza kwenye makundi yao. Nazungumzia kama Mamelodi Sundowns, lakini pia Wydad Casablanca pamoja na Esperance de Tunis. Kipindi unaziangalia hizo timu tatu, jicho lako lilikuwa linaona nini hapo kwa hizo timu tatu? Moja kati ya timu kubwa Afrika ambazo zina mafanikio makubwa kwenye soka la Afrika, tofauti na Simba.
Katika jicho langu, kwa sababu hizo timu zote ulizozitaja ni timu ambayo ni timu kubwa na ni timu uwekezaji wao ni mkubwa, especially Mamelodi Sundowns ni timu ambayo tajiri, Ni timu ina wachezaji professional players. Ukiangalia hata kwenye market values za wachezaji kwenye rate ya salary, ile salary scheme yao iko juu. Na ukiangalia the same Wydad Casablanca wa Morocco, wachezaji wao ni wakubwa na ni timu nzuri. Na ukiangalia Esperance de Tunis ni timu ya Tunisia, the same hivyo hivyo kwa kimataifa pia ni katika soka lao wako juu. Lakini hiyo isiwe sababu, kwa sababu au wote uliowataja, na ukiangalia Simba alishafunga Waarabu sana wingi hapa ambao wenye majina wao, na ukiangalia Al Ahly ni timu ambayo pia katika uwekezaji ni kubwa na ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa, lakini alikufa hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo Kaizer Chiefs pia ni timu ambayo ilikuwa ni uwekezaji mkubwa, ilikufa pia kwa Mkapa. Kwa hiyo jicho langu mimi niliangalia katika either ni Mamelodi Sundowns kwamba angekuwa na Simba pia shughuli ingekuwa ni pevu na timu ya Simba ingejitutumua sana kupata matokeo. Na ukiangalia angetakiwa sana atumie sana pale nini uwanja wa nyumbani wa Mkapa aweze kuifunga. Lakini na pia si rahisi kwa sababu Mamelodi ukiangalia ni timu ambayo ni nzuri. Na ukija kwenye Wydad Casablanca ni timu ambayo ukiangalia imeongoza kundi na ni timu pinzani sana ya Raja Casablanca ambaye alikuwa naye katika kundi. Na pia angekuwa na Simba pia ingeleta ushindani mkubwa, na pia soka lingeonekana kuna utofauti fulani. Na pia Simba wangetakiwa pia watumie nini ule uzoefu wao wale mashindano, kwa sababu sasa hivi siwezi nikasema kwamba Simba ana ule uoga kwamba kupangiwa na Esperance de Tunis. Simba labda ana uoga kupangiwa na Wydad Casablanca. Simba labda ana uoga kukutana labda na Mamelodi Sundowns. Hizo timu ameshakutana na timu zenye ufanano wa timu hizo. Kwa hiyo yeye anachotakiwa ajifunze, kwa sababu alishafanya makosa kwamba nyumbani sikupata matokeo mazuri. Ajifunze apate matokeo mazuri nyumbani, apate kupata pointi nini goli nyingi, ili akienda ugenini hata akipata goli kidogo au akifungwa goli kidogo kwake inambeba katika nini, katika kwenda kwenye stage nyingine ya semi final. Kwa hiyo kwangu mimi, ushauri wangu mimi ni kwamba Simba watumie sana nafasi katika uwanja wa nyumbani. Akienda ugenini yeye kama atapaki basi, kama atatafuta draw, kama atatafuta point nini pointi, na tuseme sio pointi ni goli, kwa sababu kule stage ile haina pointi. Ni kwamba home and away ukipigwa hiyo unaenda nje.
Unaipa alama ngapi ya Simba kuvuka kwenda nusu finali?
Kwenye asilimia zangu, Simba naipa asilimia 60 kwenda kufunga kwenye semi final, kwa sababu hiyo timu alipangiwa nayo ni timu kama nilivyosema ni giant na ni timu kubwa na ni timu nzuri, na ukiangalia katika CAF Champions League ni wote walioingia ni wababe, na ukiangalia mashindano ni ya moto, tofauti na ukiangalia katika mashindano ya shirikisho. Kama tulivyosema, timu kama TP Mazembe ni timu ambayo kipindi hicho inachukua CAF Champions League, lakini ukiangalia kwenye kundi ambalo walipangwa na Yanga ambao watu walimuona ni underdog, akaweza kufanyaje kupigwa mechi nje nini home and away. Kwa hiyo huku kwenye CAF Champions League ni wote ni majiant. Ukishinda kwako unapigwa kwako, unaweza ukapigwa kwako na mtu ukampiga kwake. Kwa hiyo yani ni timu ambazo yani kupata matokeo, kujiaminisha kwamba kwako utapata matokeo ni ngumu. Kwa hiyo wao wanachotakiwa Simba watumie sana nafasi. Kama nyumbani nimepata nafasi nitumie, kama nyumbani sijapata nafasi ugenini nitumie.
Kila ukiangalia kwenye nafasi ya ulinzi ya Simba Sports Club imekuwa pia jambo ambalo linazungumzwa sana kwa sasa hivi. Beki Onyango anakuwa anazungumzwa sana kwa sasa hivi. Simba waingie vipi kwenye mchezo huu wa robo finali kuhakikisha yale makosa ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye hatua ya makundi hayataonekana kwenye hatua ya robo finali?
Yeah, of course, Onyango ni mchezaji ambaye ana experience yale mashindano, na ukiangalia ni mkongwe yale mashindano, lakini sasa hivi yale mashindano vijana wengi wamejaa. Na ukiangalia timu nyingi ni under 20, under 15, umeona, under 22. Kwa hiyo wa Simba waangalie, kuna Mohamed Ouattara ni mchezaji mzuri, alicheza na Al Hilal na katika mashindano hayo hayo kwenye group stage, na alipangiwa makundi makubwa na alionyesha kiwango mpaka Simba wao kumsajili. Ni mchezaji mzuri. Kuna Kennedy Juma alitusaidia katika mechi ya Kaizer Chiefs, aliumia nini huyo Onyango na Tadeo Lwanga, lakini Kennedy Juma aliingia na mpaka ungu wa mwisho na tukashinda goli 3. Kwa hiyo tuweze kuwaaminisha. Kwa hiyo unachotakiwa sasa hivi kwenye viwanja vya mazoezi, Bwana Robertinho aweze kumwamini Mohamed Ouattara na huyu Kennedy Juma ili waweze kuchukua nafasi, kwa sababu Onyango anaonekana kidogo umri na ya pia kuna kuchoka na uchovu kidogo ule unampa matatizo, ndio maana anasababisha makosa madogo madogo.
Ndio maana anasababisha makosa madogo madogo. Neno lako moja la mwisho kwa wanasimba kuelekea mechi zao za robo fainali.
Neno la mwisho, kwanza mafans wote wa Simba wawe pamoja, wawe wajiunge, waweze kuisapoti timu yao, na endapo tutaisapoti timu ya Simba tutaweza kuwapa morali wachezaji, kwa sababu wachezaji wanapoa kutokana wakiangalia mashabiki wamepungua. Kwa ile morali ya mashabiki inaweza kufanyaje kuleta utofauti katika mechi. La pili pia management wawe makini kipindi hichi na benchi la ufundi la Simba katika kupanga kikosi. Endapo ukikosea tu kupanga kikosi kinaweza kukugharimu na ukaweza kukosa kuqualify semi final ki rahisi rahisi. Kwa hiyo ninachowashauri tu wawe makini na wasitetereke kutokana na hiyo timu waliopangiwa nayo ni kubwa. Wao tu waangalie, wa focus kwenye ambition yao, na ukiangalia wao ni magiant, Simba ni giant, na pia timu ambazo zimepangiwa na Simba zinaogopa. Umeona, tumepangiwa na Simba, Simba ni timu kubwa, inaweza kubadilisha matokeo muda wowote. Kwa hiyo wao wanachotakiwa kufanya tu wasitetereke, wa keep going na wawe wanajiamini na imani, wakichanga karata yao nzuri wanaweza kufanikiwa kwenda kwenye semi final.
Maneno ya Lauzinho anakuambia ya kwamba Simba wajiamini, lakini pia umoja ndani ya klabu kwa viongozi, lakini pia benchi la ufundi wahakikishe ya kwamba.